Wewe kama unavyofahamu, mimi wana pale Kasangezi na mashamba makubwa tu, nalima mahindi, nalima nyandore, umeona bana, yaani kila aina ya bidhaa mimi nalima pale. Sasa juzi nikasema nitembelee kwenye mashamba yangu, nikafunga safari ndogo yangu mpaka mwenye Kasangezi. Nafika pale na nilichokutana nacho, ngedere umevamia kwenye shambani. Nakwambia wengine wanachoma mahindi, wengine wanapika, umenunua na karadio. Na ni muziki mwenye shambani. Huyu mara hivi. Ndugu yangu nilikamata ngedere moja kwa hasira. Peka kofi, peka kofi. Uma vinyungutu, uma vinyungutu. Kamata masikio, vuta. Nikakamata nikapeka chini. Pika finga, pika finga, pika finga. Kanyaga, zimisha. Kamvunja mguu. Nimekaa siku ya kwanza huko, siku ya pili, ya tatu napiga wasimu na mtendaji. Ngo wewe bana, huko kuna kesi na nini, unatakiwa ufike. Ngedere wamekuja kukushitaki hapa ofisini. Ndio nikafunga safari mpaka kwa mtendaji kwamba ngedere wamekwenda kunishitaki, nakuta huko pale na mkubwa wao. Ngo nimefika pale nimempiga sana huyo ngedere, nikasema eti ngo nimembaka. Alafu na tabia ya kuwatongoza, nikasema mimi jamani. Basi ndio wakanipiga faini pale shilingi 30,000. Nikawakabidhi ngedere pale, wakasema ni faini ya 30,000 na gunia moja la mahindi mabichi. Nikachukua gunia moja la mahindi mabichi nikatoa faini na 30,000.